Nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Asubuhi hiyo ndio uwezo wa kutambua mambo yamekufa. Hapo tunasema umeamka, una uamsho, unajua hapa kuna shida, hapa tunahitaji maombi, hapa tunahitaji kufunga. Ndio.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Unaona shetani alivyo na akili mbaya. Amekuja kiakili kunyemelea, akakupa kitu ambacho ni kibaya, alafu unaanza kuteta, kwa sababu alikuwa anateta mbele za mfalme. Huyu ndo Mungu sasa, yaani ndo Mungu kwa picha yetu sisi leo kwamba Mungu ndo huyu hapa. Unaona? Anasema kwamba, hebu rudia mstari.
Anasema ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali
Sawa, ndio, asante, nimekumbuka. Huyu akambishia akasema, hapana, wewe mwanamke mwema ambaye una uamsho, mtoto wako amekufa, ndio mtoto wako amekufa. Kwa hiyo shetani anajaribu kukwambia umepoteza, anajaribu kukwambia umeshindwa, ili huyu mwanamke aseme ngoja tu basi tusubiri mazishi, mtoto wangu amefanyaje? Amekufa. Lakini pamoja na kwamba anaambiwa mtoto wako amekufa, lakini hakukubali. Kwa jina la Yesu sema najitabiria, shetani alichosema kimekufa na kifufua kwa jina la Yesu. Aliponiacha shetani akasema sitaenda mbele, nitasonga kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, eti Yesu amemwacha msalabani, huyo hapo hapo mpaka milele hatashuka. Wanashangaa, huyu hapo Galilaya, huyu hapo mawinguni, huyu simwache msalabani, ana kwaje anapaa? Na wewe na mimi kwa jina la Yesu. Yawezekana walituacha shimoni, lakini watatukuta kule tunagawa chakula. Haleluya. Yawezekana walituacha msalabani, lakini watatuona tunapaa mawinguni. Haleluya. Amen. Endelea.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa
Akakataa huyu, ndio. Akasema wewe ndo mtoto wako amekufa, wewe mwanamke, wewe kahaba, mtoto wako huyu ndo amekufa, hayo magari majumba yamekufa, wa kwangu hajafa. Ndio.
na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Mtoto wangu yupo hai. Ndo na sisi tunavyosema kwamba ndugu, usiambiwe na shetani kwamba muda wako sijui wa kupata hiki umepita. Hapana. Sijui muda wako wa kufanikiwa hiki hapa, hapana. Sijui muda wako wa kukua kiroho, sijui muda wako wa kuponywa umeshindikana. Sema hapana, mimi ni mzima, sio kwa faraja, sio kwa kiburi. Mimi ni mzima kwa sababu Yesu anayenilinda ni mzima, na katika kupigwa kwake mimi nimeshakwisha kupona hata kabla dunia haijaumbwa. Haleluya. Kuna siku Mama Kiswaga alifundisha hivi siku ya kuelekea, ilikuwa siku ya Pasaka. Akasema kwamba yani unapoona unaumwa usiseme kwamba naumwa. Yaani ni hali tu tunazopitia. Sema tu tunafanya hivyo kwa sababu lugha tuelewane. Lakini kiuhalisia ukizama kiroho, kabla hata dunia haijaumbwa tulikuwa tumeshakwisha kufanyaje? Kwa sababu kama ulikuwa ni mpango kupona, kwa sababu kama ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba atatuma Yesu Kristo aje atukomboe katika hiki na hiki na hiki. Alijua, Mungu anayejua yote. Maanake hata kabla ya Yesu kusulubiwa msalabani tulikuwa tumeshakwisha kufanyaje? Kupona. Ndio maana akaja kusema na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Hata kama angepigwa tu hivi, sio mpaka apigwe sijui na ndoana, yaani kwa kupigwa tu hivi, sasa amepigwa, yaani hivi tu umepona. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, usijihesabie shetani anapokuambia wewe hauwezi kuvuna hapa, hauwezi kufanya nini, nitalima pale pale, lakini ninamwamini Mungu anayeweza kufanya vile ambavyo ninaamini. Haleluya. Endelea mtumishi.
Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Wanajibizana mbele za mfalme, huyu wangu sio wangu, huyu wako mimi, huyu ndo wa kwangu, wa kwangu ndio amekufa. Ndio.
Ndipo mfalme akasema,
Mfalme sasa ndo Mungu anasemaje?
huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga.
Unaona sasa mfalme hapa ni mfano wa Mungu kwamba anatupima imani zetu tuone ni namna gani tuna imani na yeye. Huyu anasema mtoto wangu na huyu anasema mtoto wangu. Sasa yeye afanye nini? Sio kwamba Mungu na sisi tutakwenda kubishana na mashetani. Sijui nisemeje. Sio kwamba na Tunaenda na mashetani wachawi, mnaenda yaani mchawi atoke sijui Kinwang'anga anakuja kanisani kwa Mungu, na wewe mmepiga wote magoti eti kanisani, eti mchawi anasema ana huyu na wewe Mungu ni Mungu ni wafai. Ni kushughulika naye huko huko, haina haja hata kwenda na mchawi kwa Mungu, yaani kumaliza naye huko huko kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Tuna nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, endelea mtumishi.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Mfalme akaagiza nini? Upanga. Kwa nini aliagiza upanga? Ndio.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili.
Unaona huu upanga, manake unapoenda mbele za Mungu, upanga huu nimeweka tu picha, manake neno la Bwana, maombi ya watumishi, damu ya Yesu Kristo, shuhuda za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana ya neno la nini? Ndio maana ya upanga, kwamba maana ya mfalme kuagiza upanga alikuwa anamaanisha nini? Ni kama ujumbe wa kinabii ambao unatupa sisi ufunuo kwamba upanga maanake ni neno la Bwana, maanake ni maombi ya watumishi, ni damu ya Yesu na shuhuda zetu. Ndio sasa upanga umeletwa. Mfalme anasema kwamba mtoto tumkate katikati, wewe chukua nusu na huyu achukue nusu. Sio kwamba angeliruhusu lile jambo, alikuwa anaangalia imani zao, kama Yesu alivyokuwa anawaambia watu wanasema hivi na hivi, nyie mwaniita, wengine wanasema huyu Elia, wengine Yohana, wengine Mbatizaji na kadhalika. Lakini na huyu alikuwa anaangalia kwanza yupi mwenye imani. Ndio.
Kampe huyu nusu na huyu nusu.
Ukampe huyu nusu na huyu nusu. Ndio.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake
Ndio huyu hapa sasa ambaye anajua kwamba mimi haki yangu haiwezi kupotea, akasemaje?
akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimue kamwe."
Ndio. Ndio. Wala usimuue, wala usimuue.
Kamwe.
Unaona huyu mwanamke kitu ambacho anakipinga, anasema wala usimuue. Je, mfalme alimtii au alifanya kwa maamuzi yake? Endelea.
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako,
Asiwe wangu wala wako, akatwe.
na akatwe.
Hakuna wale wanaosemaga hivyo, si ndio? Akatwe, ndio.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai,
Ndio. Mpe huyu, mpe huyu, ndio,
maana yeye ndiye mama yake.
maana yeye ndiye mama yake. Unafikiri sasa mfalme anasema mpe huyu maana yeye ndiye mama yake kwa sababu gani? Yaani sisi tumegombana, tumekuja kwa mfalme tuamuliwe, eti mfalme anatusikiliza, anasema mpe huyu maana yeye ndio mama yake. Kwa sababu gani? Tupe ushahidi. Ushahidi gani huyu ndio wa kwake? Aliangalia rohoni. Ndio maana alisema huyu anaonekana anahurumia. Huyu mwanamke alisema, mfalme, ni bora tu umpe mtoto wangu, lakini asikatwe kamwe. Sasa na sisi tunasimamia katika hilo hilo neno ambalo alisema kwamba wala asikatwe kamwe. Sema kwa jina la Yesu, tunajitangazia shetani hatagawana mali zetu na sisi, hatutagawana mafanikio yetu na shetani, hatutagawana afya yetu na shetani, hatutagawana mafanikio yetu na shetani, hatutagawana utumishi wetu na shetani, maana hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Nasi kwa jina la Yesu tunajitabiria hatutashindwa na giza la aina yoyote, hatutagawana familia zetu na wachawi, hatutagawana mazao yetu na wachawi, hatutagawana kila kitu chetu na wachawi. Kama Israeli walivyoondoka Misri, hawakugawana mali na Farao. Na sisi Bwana tunatangaza mali zetu, afya zetu, mafanikio yetu, hatutagawana na shetani, hatutagawana na shetani kwa jina la Yesu. Haleluya! Eti shetani anakudanganya anakudanganya, oh oh, mwisho wa siku haya tugawane. Alitaka upoteze. Sasa mtoto nusu, uwe na mtoto nusu ili wewe au ndio ile bendera nusu mlingoti.
Maiti tayari. Kwa tunajifunza nini? Tunajifunza nini sasa katika huu ujumbe? Katika huu ujumbe tunajifunza kwamba mwanamke kahaba ambaye ndiyo shetani, kazi za giza zinatoa mafanikio pale unapozaa. Alizaa huyu baada ya huyu kuzaa. Mtumishi mwenzangu, utakapokuwa unaanza kupiga hatua za mafanikio, shetani naye atazaa mtoto, lakini atazaa usiku na atakujia usiku hivyo hivyo, kwa sababu ni giza. Atataka kukuingiza katika vishawishi, atataka kukuingiza katika namna ambazo uonekane una fahari, fahari za dunia, uonekane mtu wa fahari sana duniani, lakini kwa Mungu hauna kibali. Lakini hautakiwi kushindana naye kwamba wewe hunijui tena, wewe unafungua nguo funga na kiunoni, tena wewe hunijui, unaanza kumshambulia. Unajua lile panga nilirithishwa na baba, unaanza kumtisha, kumtisha, unanijua vizuri. Usimwambie unanijua vizuri. Pa kukimbilia ni kwa nani? Ni kwa mfalme ambaye ni nani? Ni Mungu. Na huku utakapofika, kitakachoamua ushindi wako, kurejesha mali zako, kurejesha uamsho tena, ni neno la Bwana, ni maombi. Unaona, maombi, mtumishi mwenzangu, damu ya Yesu Kristo, lazima umejiunganisha katika damu ya Yesu Kristo, ambapo ndo katika ibada. Shuhuda zetu lazima uwe na series, mtiririko wa shuhuda nzuri nzuri za ushindi. Hata kama ulipitia katika magumu, lakini unaposimulia kumshuhudia Mungu, mshuhudie tu kwa namna ya ushindi. Hata kama ulishindwa vipi, hata kama ulifeli vipi, wewe mshuhudie Mungu kwa namna ya ushindi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba katika Ufunuo wakamshinda shetani ambaye, yes, asante mtumishi. Wakamshinda kwa nini? Kwa neno la Bwana na kwa shuhuda, na kwa shuhuda. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia neno la Bwana na shuhuda tutashinda majaribu, tutashinda kila namna ya nguvu za giza ambazo zinajaribu kutuambia wewe umekufa, mtoto wako amekufa, mafanikio yako amekufa, zinajaribu kutukatisha tamaa ili tusubirie kuzika. Sema kwa jina la Yesu, sitazika chochote kwenye maisha yangu kama Mungu hajasema kimekufa. Kama Mungu hajasema kimekufa, hakuna kitu kitazikwa mbele yangu. Yawezekana nimechimbiwa shimo, nikafukiwa kwa miungu ya giza, lakini nafufuka kwa ushindi wa Kristo. Kama Kristo alivyofufuka, nami ninafufuka. Tunafufua familia zetu, tunafufua kanisa letu, tunafufua ndoa zetu.